Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Serikali ya kaunti ya Bungoma imetakiwa kuhakikisha kuwa ubomozi unaoendelea kando ya uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi unatekelezwa kwa njia ifaavyo ili kuondoa hatari zinazowakodolea macho wakazi wanaong'ang'ana kwa kukusanya mabaki wanayodhamiria yatawafaa. Mwandishi wetu Faith Ekutu na taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya ubomozi wa majengo yaliyokuwa yamesalia na yanayomilikiwa na familia ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati, serikali imesema kuwa itakuwa bora jengo hilo lililosalia likisimama kuangushwa ili kuzuia maafa.
Upande wa serikali wangefuruta hii kitu ianguke chini, ndio watu wakuwe free kuchukua hiyo vitu, bure itafinyia watu chini.
Kama wameangusha hii nyumba, wamehatarisha maisha ya watu, kwa sababu hii nyumba hawajaangusha ikaanguka yote. Na saa hii unaona vijana wako hapo ndani kwa hii nyumba, na hii nyumba saa hii ni skeleton. Iko wakati yote inaangukia watu. Sasa sisi kama wananchi wa Kanduyi na wananchi wa Bungoma, tungeomba tu ya kwamba maaskari wenye walikuwa hapa usiku wa manane wakuwa hapa saa hii kulinda hii maisha ya hao wananchi.
Hata hivyo, wakazi wametofautiana pakubwa kuhusiana na ubomozi huo, kwani familia ya Wangamati ilikuwa imewasilisha ombi la kuzuia ubomozi huo, kesi ambayo ilihitajika kusikiza mwezi Juni.
Hii watu wenye wamebomolewa ni wengi, sio Wangamati peke yake. Wangamati amekula rent ya hapa miaka yote hapa, si wananchi tulikuwa tunafaidika nini? Sisi wananchi tulikuwa tunafaidika nini na rent alikuwa anapata hapa? Anakuja anapiga kelele hapa ati serikali mcompensate nini? Hawa watu wote wamebomolewa, nini anaona tu stadium ndio inaendelea. Na hii stadium kuendelea lazima watu wengine wangeumia, na wanaumia kwa shamba yao ya serikali. Hili shamba ni la serikali na watu wahame waende. Penye imefikia hapa hakuna vile tutaanza kubembelezana na watu. Kuna maendeleo na mnaona maendeleo. Shamba la serikali ukikaa muda ikifika wakisema ondoke unaondoka.
Maendeleo ikikuja mwache kupinga. Mwache kupinga maendeleo. Maendeleo ikikuja tukubali na tusonge mbele. Huyu mzee anajiita yeye, my friend, ni sitaki tudanganyane. Tusikuwe hapa ati sisi ni Bukusu elders na sisi ndio tunanyanyasa Wabukusu wenyewe. So kwa sababu yeye ni Bukusu elders, aendelee kukaa hapa akikula pesa ya serikali na sisi tunaumia hatupati maendeleo. Kwa nini? Lazima tuseme ukweli na ukweli utatuweka huru.
Haya yote yanajiri serikali ikishinikiza ukarabati wa uwanja huo kwa matayarisho ya sherehe ya Madaraka mnamo tarehe 1 Juni. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Faith Ekutu.